Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana KIMENUKA siku hii ya leo, Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya, amtumia ujumbe Tanasha Donna maneno mazito ambayo ya watu wengi yamewafanya kuweza kufikiria vibaya. Kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya mambo kama hayo ambayo aliweza kuyafanya, na watu wengi walitamani kuweza kuona Diamond Platnumz angetumia hekima kubwa kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora katika familia yake. Lakini leo hii kumekuwa na tofauti nyingi ambazo zilizomfanya Diamond Platnumz kuweza kuongea mambo makubwa na mwishowe akafunga kabisa mkataba. Ni kitu gani ambacho alichoweza kukisema? Aliweza kuzungumza na akisema kwamba kiukweli naumia sana kuweza kuona ndugu zangu au familia yangu ikizungumziwa vibaya. Mwanamke ambao niliokuwa naye katika maisha muda mrefu, lakini leo hii ameweza kunigeuka, eti leo hii anataka mimi ndiyo niwe baba ambaye ninailea familia yake. Mimi nitalea mtoto wangu ambaye ni Nasibu tu basi na sio watoto wengine na wala sio yeye. Kikubwa ni yeye kuweza kuweka mipaka yake kwangu, na nataka niwaambie kwa kila mwanamke ambaye niliyeweza kuzaa naye basi anatakiwa kuweza kujipanga. Mimi binafsi nitalea watoto wangu na usiniletee mzigo mwingine wa mimi kuweza kulea watoto wengine, kwa sababu hicho kitu sintokuja kukubaliana nacho hata kidogo, na ifike kipindi sisi sote tuweze kuwa na mipaka. Naona kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda watu tunaendelea kupandana kichwani. Mimi binafsi sitaki kabisa hizi mambo ambazo zinazoendelea, na ifike kipindi tuweze kuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwani kila mtu anatamani kuweza kuona maisha ya mwenzake akiwa katika misingi imara. Hivyo naomba tuheshimiane katika kila jambo ambalo linalotokea, na mimi binafsi sipendi kabisa kuweza kuona haya yote yanayoendelea yakawa kama ndiyo sababisho kubwa la mimi kuwafanya watoto wangu waweze kuishi katika maisha ya kuteseka. Nimechoka na sitaki kabisa kuweza kuongelea haya, ila nina imani kwa mtu ambaye ni mwelewa basi atakuwa amenielewa, ila kwa mtu ambaye si mwelewa ninaamini hatonielewa kamwe. Bwana, huo ndio ujumbe wa kaka yetu Diamond Platnumz. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri za wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.